Sawa, wanasema ndege wapatanao ndo siku zote huwa wanaruka pamoja popote utakapowaona. Na leo kwenye skrini yako sasa hivi yuko Miss Bella pamoja na mpenzi wake Ikiwa Time, wazazi hawa ambao wanalea sasa hivi mtoto wao. Kama siara hivi Miss Bella katulia bwana. Sijui Ikiwa Time wanampa nini wewe bana, inakuwaje?
Kama mambo vipi?
Shwari?
Shwari.
You good?
Mimi niko poa kabisa.
Miss Bella.
Yeah.
Mambo?
Poa.
Mko vizuri?
Sana.
Tolee miwani bwana.
Ah, leo miwani tu, leo sitaki. Leo ni miwani tu. Leo miwani, leo miwani.
Iki umemweza wapi huyu binti, mbona umemtuliza sana? Yaani katulia Miss Bella, kapoa.
Amna, unajua kwenye mapenzi kuna vitu vichache ambavyo mtu akifuatilia kiundani zaidi, huwezi kukuta mtu ana mess up na wewe kabisa. Kwanza kabisa ni watu ambao tunaelezana ukweli. Hakuna jambo ambalo yeye anaweza kanificha mimi. Kwanza hata kwenye kazi zetu tunaenda pamoja, maisha tunaoishi tunaishi pamoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni vichache kwa wengine wanakosa kuvifanya. Ndio maana mpaka leo unatuona mimi na wewe tuko pamoja na yeye. Yeah.
Hongera sana katika hilo.
Asante sana.
Miss Bella. Umetulia.
Sana.
Ana tofauti gani na wanaume zako wengine Ikiwa Time?
Tofauti wake ni mkubwa sana kwa sababu yeye ni mkweli sana kwangu. Mimi nilipitia mahusiano ya wanaume waongo tupu. Kwa hiyo huo ni utofauti namba moja.
Ulipitia?
Wanaume waongo kupitiliza. Ila yeye kila kitu ananiambia, yani chochote. Yaani chochote ananiambia na mimi chochote namwambia. Kwa hiyo tuna copy, tunaheshimiana, tunapendana hivyo.
Una uhakika?
Mimi kwa upande wangu nina uhakika kwa sababu nakuwa naye muda mwingi. Yaani hajawahi kunivunjia heshima na mimi sijawahi kumvunjia heshima, namsikiliza anachoniambia. Yaani hivyo.
Unataka simu yake?
Simu yake nashika mara nyingi sana.
Huwa unataka nini kwenye simu yake? Kitu kipi ambacho lazima ukikute kwenye simu yake ukishika?
Sasa nikishika si siri yangu.
Ila kuna meupe wewe inatokea lazima ukishika.
Meyusho yani ipo kama yote, lakini sana sana tu wanajisumbua kwa sababu mimi na mpenzi wangu tunaambiana ukweli. Kwa hiyo hata mtu kama ukuja kwa mume wangu unataka kumsumbua sumbua, hata nitajua tu kwa sababu najua password yake, anajua password yangu. Kwa hiyo tajisumbua tu.
Nimekuwa nakufuatilia kwenye status, kwenye posti zako za Insta, mara nyingi sana huwa una share neno la Mungu. Jamani, saa 9 sasa hivi amkeni tusali. Nikasema da, nani Miss Bella amebadilika sasa hivi, huwa ameokoka.
Mimi sijaokoka, ila mimi ni mtu ambaye nina hofu ya Mungu. Mimi ni mtu ambaye namwamini sana Mungu kwa sababu mimi ninavyosali saa 9 usiku napiga magoti, nchi au dunia inakuwa iko kimya sana. Naamini sala yangu pale Mungu anaisikiliza vizuri sana, tena nasali kwa imani sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema nijaribu na labda Watanzania wenzangu au binadamu wenzangu wapo kwenye mitandao muda huo, ndio maana nakuwa na post, jamani tuamkeni sasa hivi saa 9 usiku tusali. Kwa hiyo nimeanza hivyo sasa hivi nina mwaka kama sijui wa 15. Sijawahi kuacha. Mara moja moja sana ndo napitiwa na usingizi hivyo najikuta imefika saa 10 saa ngapi, lakini kwa sababu tu nina hofu ya Mungu.
Tegemea siku moja lakini utaokoka.
Niokoke kivipi? Mimi ni mtu ambaye namjua Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mlokole ndio nani? Walokole tunakaa nao sisi, tunakunywa nao bia, tunakunywa nao bata. Washikaji zetu wakishatoka kupiga hela makanisani Jumapili, oya Bella unakuja kwenye ofisini kwetu wanakula bia, tuna enjoy tu. Kanisani hivyo ndio, yani ndio hivyo, upigaji tu. Mungu naye wewe mwenyewe, Mungu amekuumba wewe. Muamini Mungu, tenda matendo mema, wasaidie wenye shida. Basi hakunaga hivyo vitu. Ina maana kabla ya kuja Waarabu na Wazungu, ina maana huko Afrika tulikuwa hatumjui Mungu, kulikuwa hakuna dini, kulikuwa eti dini, kulikuwa hamna nani kumwabudu Mungu. Babu zetu mbona walikuwa wakiomba mvua wanapata, wakiomba mtu kunyesha kidole, kesho uamki, uamki kweli unakufa. Fanya hivi hivyo, ni kweli. Kwa sababu gani? Mungu, kuna muujiza wa Mungu ambao ulikuwa ndani yao. Kwa hiyo watu ifikie mahali jamani, ukienda maulaya mawapi hakunaga makanisa mapya, lakini ukija hapa Afrika kila siku makanisa mapya, makanisa mapya, makanisa mpaka ina jamani.
Nimekusikia kauli yako moja upo kwenye show unasema mwanaume wako ndo mwanaume handsome mzuri kuliko wanaume wote wa mastaa. Hilo umelipima vipi kwanza?
Mimi nimelipima vizuri sana. Mimi nimelipima vizuri sana. Wewe fuatilia hao mastaa, kila star moja, kila star unamjua mchukue bwana wake. Kila star unamjua wewe, mchukue bwana wake, afu mchukue na mimi bwana wangu, afu walinganishe.
Wana tofauti gani ambayo unahisi ni kubwa sana wao na Ikiwa
Hii tofauti ni kila kitu. Hakuna mwanamke superstar Tanzania mwenye mwanaume handsome kama Miss Bella. Mimi mwanaume wangu ni handsome boy ever in this world.
Kakakuona, kakakuona.
Jina Ikiwa Time AK kakakuona.
Mzee, unaona sifa hizo?
No, sio sifa. Nikwambie kitu.
Unajua kama alivyokujibu, sijisifii kwamba hivyo wanavyosema, ila yeye mwenyewe anajua kitu gani. Si umeshanielewa? Alafu kitu kingine ni kwamba alichokuwa anakiongea yeye kwa upande ule yuko sahihi kwa sababu moja. Unajua mimi najisifia pia kuwa tofauti kutokana na kitu kimoja. Kila mtu mwanaume aliyokamilika lazima ana malengo na maisha yake. Umeelewa? Usimuone kila mtu anapotembea na mwangu akamwambia mimi kaka kuona, kwa sababu mimi kuniona ni adimu sana. Yaani mpaka nimekuja hapo, yaani kuniona mimi unaweza kuniona mpaka mwakani. Mara mwisho simuona mwaka jana, hiyo mpaka mwakani hiyo. Weka tafuta gamba kaka kuona. Mawili tu afu niambie kama utakaa Dar es Salaam hii.
Bana, hifadhini maneno jamani, kuna zile comment kwa mtaachana tu.
Ah, ni sawa wanaongea wao. Wao ni wao wataongea, sio
Mtaweka wapi sura zenu?
Tuweke sura zetu wapi? Sisi unavyotuona.
Tutaachana jamani. Hifadhini maneno Miss Bella.
Mimi familia yake yote naiheshimu, inanipenda. Mama mkwe wangu ndo kama shoga yangu, na namlalia mapajani, ananisuka nywele, ananipiga mjo mwanangu. Yaani kama na nyimbo za Kitanga ananiimbia, ananinunulia kanga, ananinunulia mpaka nguo zote zote.
na nyimbo za Kitanga anakuambiaga.
Mama mkwe wangu ananipenda. Kama mama mkwe wangu ananipenda, shida iko wapi? Wifi zangu ananipenda, shemeji zangu ananipenda. Na yeye alikadhalika kwetu hivyo hivyo. Haya, wewe Instagram ukisema tutaachana tu, sisi inatuuma nini? Wakati mimi familia yake inanipenda, yeye mwenyewe ananipenda. Nyinyi mnaandika Instagram na bando zenu za 200, eti mtaachana. Sawa, wataachana wao na mabwana zao walionyata.
Mara nyingi sana kwenye interview zako huwa unaachana sana mastaa. Yaani ukimuua star unamchinja kweli kweli. Huwa unakuudhi nini sana mastaa? Unafikia stage mpaka huwa unaachana kinoma noma yani.
Mimi siwachani, mimi napenda, nasema ukweli. Unajua kuna utofauti kumchana mtu na mimi nasemaga ukweli. Kwa hiyo ukweli mimi unaniwekaga huru. Alafu na kwa siogopi kusema ukweli kwa sababu si ni kweli nimesema. Sasa nini? Sasa shida nini?
Na comment ambazo zipo na kuchukulia mwanamke fulani ambaye unaongea sana mcharuko kufikia hatua mpaka unaropoka sasa. Watu wakiwa wanatoa comment kama hizi kwako Miss Bella, una mtoto, una mpenzi ambaye mpo kwenye mahusiano ambayo yana maendeleo makubwa sana na yana future, unazichukuliaje?
Mimi acha wanichukulie hivyo hivyo, lakini wajue huyo Miss Bella anamiliki mijengo, Miss Bella anamiliki ndinga kali, Miss Bella anamiliki ofisi, Miss Bella yani ana mwanamke ambaye anazaa, mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye anajali familia yake. Sasa wewe makomenti yako ya shando ya 200, mimi naathirika na kitu gani jamani? Unajua mwisho wa siku unanisema mimi maneno hayo, unijui. Kwa sababu kama ningekuwa mwanaume wangu apende ujinga hata siku hii, ila akiona nimesimama kwenye ukweli siku zote mwanaume wangu anaga tatizo. Akaniambia mke wangu hapo umesimama kwenye ukweli. Sorry, sio mke wake kwa sababu kunioa. Asije akagairi kunioa bure. Mchumba wangu hapo umesimama kwenye ukweli, kwenye ukweli. Nikizingua naambia sitaki hicho. Umeelewa? Mimi mwanaume wangu hata kama mambo ya kujibania apendi.
So unaichukuliaje kuitwa mropokaji kwanza?
Mimi I don't care, mimi sio mropokaji. Mimi nasema kweli. Mimi nimeropoka nini? Kwa mfano nasema mimi mwanaume wangu anapenda niwe nature. Mbona nimekuja interview na nywele tatu? Kwani sina mawigi? Sina mavitambaa ya kuvaa, sina nini? Lakini kwa kuwa as long as mpenzi wangu anafurahi nikiwa hivi, sina shida na mtu mwingine.
Na hayo magari unaosema wewe, mijengo, maofisi, mbona hakuoni nayo Miss Bella? Unaongea tu kwenye interview.
Kwa hiyo nije hapa interview nibebe nyumba. Nije hapa interview niseme njoo hapa gari langu ili hapa. Si twende, si hapo nje, kwani parking iko wapi? Nani ambaye hajui Bella's Bar? Muulize akina Billy Sepenga, akina nani, si wanakuja ofisini kwangu na wanakunywa pombe na wana enjoy. Kwani pale pameandikwa Bella's Bar ni maana ni panani? Ya kwako wewe au ya huyo wa Instagram ana comment? Ndugu, watu tuko vizuri, alafu hatuna habari.
Okay, vizazi kama vingapi unavitarajia kutoka kwa Ikiwa Time? Watoto kama wangapi hivi?
Nataka nimzalie watoto 15. Hey, vipi? Mimi mwanamke mrefu. Sina mwili mkubwa.
15.
Namzalia watoto 15 vizuri.
Mbona idadi ndefu sana ya watoto 15?
Wewe na kuhusu nini mambo ya mimi na bwana wangu ndani?
Sisi ndo wajomba sometime, baba mkubwa na mdogo.
Wewe umeombwa kodi, umeombwa kodi, umeombwa hela ya ada. Umeombwa hela ya ada ya shule.
Utafanyaje kugombana bure, mwisho wa siku anza kugombania yao mijengo, magari.
Inakuhusu nini? Mbona wazee wetu walikuwa wanazaa watoto 50?
Kizazi chao kishaisha, sasa kizazi kipya bwana. Na hali ya maisha sinajulikana.
Mume wangu, twende tukawahi wateja wetu ofisini kwetu. Interview hii ndefu sana.
Watoto 15 mzee.
Ah, mimi kwanza cha kwanza mimi ni Masai. Unajua sio tuna ile kitu kinaitwa boma. Pete jazana tu. Kwa hiyo hata 15 mimi naona kama wadogo. Yaani mimi nafyetua tu mpaka aseme basi hapa inatosha fresh na kausha. Mwenyewe hapo anachekecheke.